Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said TZA na ripoti kutokea visiwani Zanzibar. Siku ya leo Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Nassor Mazrui amekutana na Amref kwa ajili ya kuzungumzia mbio za marathon ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 26 Agasti, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Sasa kwenye mazungumzo hayo, Waziri wa Afya leo hii amepata nafasi ya kutolea ufafanuzi moja kati ya kauli ambayo ilikwenda mbali sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Waziri wa Afya kusimama kwenye Baraza la Wawakilishi na kuzungumza kwamba Wazanzibari wapunguze kuzaliana. Kauli hiyo ya Waziri wa Afya ilikwenda mbali sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu hadi misikitini ilizungumzwa na sehemu nyingine nyingine, ilikwenda mbali sana na ika trendi kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii Waziri wa Afya ameitolea ufafanuzi kauli hiyo.
Mimi nilitest the water. Kama watu tupunguze kuzaa Zanzibari. Na manasi nakwenda kuonana nao katika modi mbalimbali ya kuzalisha. Na wenyewe mnawatukana hawa wazazi, mnagombana nao wazazi, mnakuwa mko very very sisi na wazazi. Naambia mheshimiwa, si sote. Hata kutoka mmoja tu akawa, lakini sote sisi tunaongea nao vizuri hawa. Tunaongea nao kwa busara, lakini hawayapendi tunayowaambia. Nyinyi mwambia nini hawa? Tuwaambia wewe ushaza watoto 9 tena basi kuzaa, hebu pumzika tena. Hapo unaanza ugomvi hapo. Wataka niachwe na mume wangu mie, wataka ni balaa, ananitukana huyu nasi, ananigomba huyu nasi, anafanya huyu nasi. Kwa hivyo manasi wengi hawajafanya ni kosa, lakini anapomnasihi mtu afanye uzazi wa mpangilio, anapomnasihi mtu afunge kwanza uzazi kutokana na hali yake, anasema katukanwa. Nikasema hawa wasema kweli hawa, ngoja niachope. Nikasema na mimi pale hadharani kwamba tupunguzeni kuzaa. Zanzibar tunazaa 3.7% every year. Katika visiwa vyote Zanzibar tuko mbele. Angalia Madagascar, angalia Komoro, angalia Reunion, angalia kote wewe. Yuko mmoja kaandika katika nini ile nini yetu ile ya katika hizi WhatsApp, katika magrupu ya kaandika, nyie si mnasema mnataka Singapore, ndio Singapore hiyo. Nikacheka, Singapore ni 0.6%. If I wanted Singapore, that is 0.6%. Na Singapore walifika mpaka 4%. Wakafight mpaka ikaja hiyo 0.6%. Kwa hivyo Zanzibar tuko 3.7. Na kwa trend hii karibu tutafika 4%. Kuna shida moja. Tukizaa watoto wabovu, na watoto wabovu. Ukiangalia wodi za watoto njiti tele. Na watoto njiti wana shida sana kwa ulezi baba na mama na kwa ulezi na serikali, gharama ni kubwa. Mtoto njiti kumlea mpaka kwa mtoto kuna gharama kubwa na muda mrefu. Na mambo hayo yanaweza kuwa avoidable. Angalieni niliposema maneno yale mimi nimetukanwa, nikalaaniwa, nikaapizwa misikiti tele sala ya Ijumaa. Unasikia nimeapizwa katika sala za Ijumaa, katika hutuba tumetoa na umetoa audio, umetoa, umerusha na WhatsApp na maneno mbalimbali, maneno machafu machafu. Nikasema now I have the answer. Manasi wangu wanaonewa bwana, wakunga wangu wanaonewa. Waliniambia unapomuasa mtu kuzaa vizuri, anamtaka rafiki yangu Salim, ugomvi unaanzia hapo. Anakwambia umemtukana. Tumefahamu sana. Na testi ni hiyo, mimi nimeongea baraza la wakilishi pale. Kwanza wakilishi wenyewe kwanza wameweza kunikejeli.
Kwamba Wazanzibari bado wanataka kuzaa. Sawa, na tuzaeni, lakini tuzaeni watoto wenye afya, tuzaeni kwa mpangilio maalumu, tusizae kama mbuzi, sisi ni binadamu. Tuzae vizuri, watoto wawe na afya na mama watoto wawe na afya. Sisi tunapata shida kuona idadi ya vifo ni kubwa, tunataka vifo ipungue. Tunaamini ikiwa mama atazaa kwa mpangilio mzuri, mama mazuri.
Sawa kabisa.
Mwezi huu kaja mzazi kazaa watoto 11. Kasemeshwa, bibi we, sasa hatari, mambo yako yote yako shaghala baghala, ebu tukufunge uzazi. Mume wangu ataniacha, mume wangu atanipiga. Watu wangapi hao? 11. Wakati anajua yule mkunga kwamba akizamba nyingine huyu tutamkosa yeye na mtoto au mmoja katika wao. Ndio akamshauri hivyo, asema hawezi. Mimi binafsi yangu juzi nimekwenda hospitali, nimepita kitanda kimoja kimoja kuangalia wagonjwa wetu hawa wa uzazi. Nimekutana na wagonjwa wa uzazi 28. Katika wale 6 washawekwa damu, wanakwenda kufanya operation. Wale sikutaka kuongea nao, maana yake mtu akiamka kesho asubuhi anamkia theater tayari ana wasiwasi. Nikaongea na hawa wengine ambao bado hawajapata damu hawa. Nimeongea na mmoja baada ya mwingine kwa kituo, sina haraka, nakajua kitanda. Tukazungumza vizuri. Unaambia mtu, wewe mwaka jana ulitolewa mazabibu katika tumbo lako, yani mola pregnancy. Haijafika mwaka mmoja, na mwaka huu ushatengeneza mengine ya katika tumbo, haya yanakwenda kutolewa tena haya. Wewe ushazaa mimba 5, huoni kama bora ufungwe kabisa upumzike? Watatu wanaume, wawili wanawake, wanatosha hao. Mwaka jana una mazabibu, mwaka huu mazabibu. Hii ni ishara mbaya, maana unashia kensa. Anaambia mume wangu wewe atakubali mie? Mie kijana hapo miaka 35 sitaona joto mie. Raha zangu hazitapungua mie. Naambia raha zitazidi. Maana huna jana ujasho. Unasikia? Lakini afya yako hiyo ukiendelea hivyo ni shida.